The Kid You Know, Marioo Toto Badi anatarajia kuwakutanisha wapinzani hawa mahasimu wakubwa hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny.
Na oh, that's good.
Sio poa.
That's good.
Sio poa.
Ni poa tu Ricky. Sio poa nini?
Yani inaonyesha sio poa, ni sio jambo rahisi, yani sio swala dogo.
Lakini kumbuka kwamba sio kila anayealikwa hufika. Na hii ilitokea kwa Jux, kumbuka.
Yeah.
Ina make sense, eh?
Naweza nikakubaliana na wewe kidogo, japokuwa kitendo tu cha kuwaalika
Mimi naona hii ni sawa kwa sababu ili mimi nikualike wewe inategemeana na uhusiano wangu kati yangu mimi na wewe.
uhusiano wetu jinsi ulivyo. Yeah.
Lakini pia nilichokuwa nakiwaza sana ni Diamond na Marioo.
Lakini Marioo ashahudhuria kwenye baadhi ya events za Diamond, si ndio?
Na maanisha kwa kile alichokisema Diamond.
Vile vitu vidogo sana.
Alafu wewe unaweza ukasema vidogo, lakini sisi mtaani tulikuwa tunasubiri jambo.
Vidogo, kwani Diamond yeye kazungumza vivyo, alizungumza. Yes, alisema tu bwana alinifuata.
Hajaona. Kwanza hajaona Marioo kama alijibu.
Hajaona kwa sababu hajajibu chochote.
Hajaona. Are you sure aliona? Hajaona bro.
Bwana, tarehe 28 pale Mlimani City kunatarajia kufanyika uzinduzi wa album ya Marioo na kwenda kwa jina la The Kid You Know. In case you don't know, katika event hiyo bana, mgeni rasmi akasema sio ndo mgeni rasmi tu mzito sana ni rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete anatarajia kuwepo hapo, na Mheshimiwa Kikwete bwana amekuwa akisapoti sana wasanii.
Sema mtu mzito sana. Mheshimiwa.
Huo ndio ukweli ambao haupingiki.
Nafikiri anapenda sana muziki.
Na kama akiwepo siku hiyo, niamini mimi ndio tutamuona Alikiba anashikana mkono na Diamond, Harmonize na Rayvanny wote kwa pamoja taka sehemu moja.
Kwenye Alikiba kwenda hapo sioni.
Kama wakifika, kama Alikiba anaweza kaenda. Alikiba anaenda ana shida. Katika vitu ambavyo yeah, mimi naweza kama Diamond asiende, ila Alikiba kwenda naenda.
King. No, Diamond ni mtu anayejitoa sana kwa watu wake wa karibu kama umemfuatilia. Yaani
Diamond nizungumze tu, sio kwamba ajitoi, umeelewa? Ninachokijaribu kuzungumza ni kwamba availability yake kidogo ni changamoto. Mfano, nimeangalia Diamond kuhudhuria kwenye event zake, labda event, nimeona event ya nani? Ya labda hiyo ya Baba Levo.
Manara vipi?
Nimemuona Manara, umeelewa? Yaani watu ambao wapo close sana na yeye. Umeelewa?
Marioo kumbe yuko mbali.
Marioo hayuko close sana kivile na Diamond. Lakini sio hivyo tu.
Mpaka nakwambia toa ngoma fulani usitoe ngoma fulani.
Lakini sio hivyo tu. Inawezekana mkawa mnaongea ila msio watu wa karibu sana. Umeelewa?
Hivi kwanza
Upatikanaji pia wa Diamond Platnumz.
unajua inawezekana hata wasikutane hawa watu. Harmonize karudi Tanzania, maana yuko Rwanda, atarudi Bongo kwa ajili.
Anaweza kurudi, si muda bado, kwani Rwanda ameenda wapi ndugu yangu?
No, si event ni ya Jumamosi.
Hata angekuwa Marekani. Leo lini?
Asa kama wewe umeenda nje ya nchi, leo ni Jumaa, Alhamis.
Leo lini? Alhamis, kesho Ijumaa.
Monsuli, leo Alhamis.
Anaweza kawa anarudi leo, ndio Alhamis leo.
Hey.
Inawezekana akarudi kesho, akarudi leo, akarudi hata hiyo Jumamosi jioni akatokea.
Labda mwaliko unaweza ukamfanya asirudi.
Yeah, kwa sababu Harmonize ameshiriki kwenye album ya mimi, mtu ambaye akasema anaweza asije, na hata akija anaweza ka fresh tu, lakini ni Diamond, kwa sababu Diamond kwenye hii album hajashiriki, umeelewa?
Ray. Lakini mpaka mtu anakuletea ngoma kwamba uchague kati ya hii na hii ipi itoke, ujue kuna ukaribu hapo Ricky. Wasanii wangapi wanatamani kupata nafasi ya kuongea naye tu. Sasa wewe anakuchagulia ngoma ya kuitoa. Kuna ukaribu fulani hapo, lazima uone.
Lakini pia katika album hii bana, Rayvanny ameshirikishwa, sawa.
The kid you know?
Rayvanny ameshirikishwa kwenye track namba 14 ambayo inaenda kwa jina la Nisamehe. Lakini pia Alikiba ameshirikishwa kupitia kwenye ngoma inaitwa track namba 10 ya Miss You, na Harmonize yupo kwenye ngoma ya Naogopa track namba 12.
King, hey yo King. You can understand ninavyokuambia hawa wana ukaribu hata kama hawajafanya kazi.
Zote namba shufa, eh? In case you don't know.
Alafu kumbuka nani Diamond na Marioo wana collab ambalo halijawahi kutoka.
Haijawahi kutoka.
Lakini kuna ukaribu hapa Ricky bana. Bro anaweza kahudhuria na Rolls Royce pale.
Kwa hizi mbilinge mbilinge za juzi kati.
Alafu Mlimani City ujue ni sehemu ambayo naonaga kama anaenda sana bro.
Yaani ngoja basi niseme, ngoja basi niseme probability kwa nini Diamond anaweza asitokee siku hiyo. Kwanza, event main sponsor ni EFM na TVE.
What's wrong with that?
Sawa? EFM na TVE.
Umejificha ficha, umeamua useme. Haya, twakusikiliza.
Yes, si ndio? Mkurugenzi wa EFM na TVE, japokuwa hawasemi kama tofauti, lakini kwa kile wanachokiona kwamba hawa ni wazazi bana, wana kijiji sehemu moja.
Niachie nitaje jina lake mkurugenzi. Wa kijiji sehemu. Okay.
Sawa.
Mkurugenzi ni Francis Majizo, si ndio?
Yes.
Ambapo inatajwa kama kuna tofauti za kibiashara lakini.
Kibiashara ziko na ni za muda mrefu, japokuwa wenyewe wajaribu kukimbia kimbia, lakini
Sasa ni biashara zao. Ina maana wanaweza akakutana tu, yeye akafanya ya kwake na huyu akafanya ya kwake.
Yeah.
Au I make sense?
Na maana Diamond, sababu Diamond akifika pale lazima ashike kipaza cha EFM na TVE pale.
Ricky unachambua sana bro. Hey, kipaza kina shida gani kwani?
Lazima.
Kwani akishika ni nini? Sema una make sense kama anaweza asiende. Bana, ila itikia wito, kataa mambo yanayotokea huko unakwenda.
Wale.
Si anaweza akafika tu akasalimiana na Marioo. Sema ninachoongea hata ki make sense. Ila
Sense.
sijui, inawezekana akafika.
Okay.
Inawezekana asifike pia.
Okay.
Lakini ni ustaarabu kumkaribisha hata kama Marioo aliona kuna sababu. Lakini kama kuna tofauti kati ya Majizo na Diamond, na japo wenyewe hawaweki wazi kama unavyosema, alafu hawa ndo main sponsors wa I mean main sponsor wa show. Wao ndo wanasimamia hii mialiko. Ina maana wao promotion ya show wanahusika. Sijui unanielewa?
Hakuna, listen basi, msanii hapa ana jambo lake. Hili jambo ni la msanii, wao jukumu lao ni kukubali kile msanii anachokisema. Yaani wewe tofauti mimi na tofauti Diamond pale haji kama ngoja kwambie, Diamond pale haji kama bosi wa Wasafi TV na Wasafi FM.
Tatizo
Anakuja pale kama msanii wa muziki wa kizazi kipya, ambapo Marioo pia ni msanii. You understand? Kwa hiyo huwezi ukamzuia eti kwa sababu unamsponsor mtu eti fulani asije. No, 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 no.
Ricky, unafanya mambo kama uijui bongo. Yaani unafanya mambo kama uijui bongo.
Amna.
Tunaongelea Tanzania bro.
Hata kama ni Tanzania tuache kufanya
Kama watu wanaweza kuachana na mtu kufanya naye kazi wakapiga simu kwenye media hii kazi isichezwe, unahisi mtu atakuwekea hela yake kwenye show yako alafu asikupangie nani wakuja?
Amna tofauti.
Bro, jifikirie mara mbili bro.
Hiyo ni show yake unajua eh. Show ya Marioo.
Sasa wanaendaga kuzuia na radio sio zao wala TV sio zao.
Sio show ya EFM. Alikuwa zamani.
Ina make sense?
Mambo yalikuwa zamani, siku hizi hamnaga hiyo mambo.
Ah, are you sure ya maisha?
Hakuna siku hizi hayo mambo eti ya kwamba usipige ngoma ya fulani.
Oh. Oh.
Utandawazi umekuwa ni mkubwa sana. Unapomzuia mtu hapa, listen, unapomzuia mtu hapa, unakuta huku wanampa fursa.
Bro, inabidi utembee sana, afu uongee na watu sana. Ni sawa lakini yani
Na sasa hivi ukimsusa mtu, wenzako wanamtumia fursa hiyo.
ni sawa lakini sio kwamba mambo hayo hayapo. Bro, tembea sana afu ongea na watu sana. Mwaka huu jitahidi sana kukutana na watu afu ongea nao sana.
Kwa hiyo umekutana nao ndio amekwambia hivyo kwamba watu wanabaniana.
Ujue bro, tembea. Mimi sitaki kusema mengi, wewe tembea, kutana na watu alafu wakwambie story zao. Watu wana roho za hivi, lakini huwezi kujua kwa sababu uongei nao. Lakini hii ni tabia ya worldwide, sio Tanzania peke yake. Tory Lanez, si juzi hapa babake kasema tuko kwenye dunia hiyo kwamba walikuwa wanamzuia zuia kwa sababu alikataa kujiunga na Roc Nation, si ndio?
Yeah.
Babake bado ana claim hicho kitu na anasema kwamba wao wamemsamehe Megan Thee Stallion, lakini wana deal na Jigga.
Yeah. Kwa hiyo wako sure kabisa kwamba shida sio Megan.
Hiyo ipo. Yeah, shida ni huko anakopewa oda. Ni kwamba naye anapewa oda. Kwa hiyo nataka kukwambia haya mambo yapo. Ni vile tu wewe uongei na watu, lakini pia hawakuhadithii vitu bro. Na ni worldwide.
Eh bwana, drop comment yako. Hii ndoto ya Marioo kuwakutanisha hawa manguli wanne itawezekana au ndio yale mialiko tu alafu baadaye kila mtu atajua na ya kwake? Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Yes, tucheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani. Behind the camera anaitwa Monsul. Bye bye.